Nasi Emmanuel. Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Reverend Bena kutoka NEEMA Church International, Ukunda, Kwale County. Na leo niko mbele zenu, ningelitaka kuzungumza neno la Bwana na nyinyi, neno la muhimu sana wakati kama huu, na nataka tuombe, tujikabidhi kwa Bwana kabla hatujafikia neno hili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru wewe uliye hai. Asante kwa uaminifu wako Mungu wetu, asante kwa ukuu wako. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Tunaomba Bwana wakati kama huu ukawe pamoja nasi. Tunaomba Bwana Mungu wetu ukatuongoze kupitia Roho wako Mtakatifu, ukaweze nitumia kunena na watu wako, nitumie kama chombo cha kusema makusudio yako Bwana mchana wa leo. Ninajua Bwana una kusudi na watu wako, na kila wakati unaosema na watu wako kuna mtu nataka asikie. Naomba Bwana usimpite mahali alipo, kwamba akasikia neno hili la nikawe msingi na uzima kwake, kwa utukufu wa jina lake Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninakuhimidi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Ningelitaka kuongea neno la Bwana ambao tu uponyaji wa kiroho ama divine healing. Uponyaji wa kiroho ama uponyaji wa Mungu kwa watu wake. Mara wakati kama huu tunajua kumekuwa na changamoto nyingi kuhusu afya ya watu duniani, na kila mmoja anahofia afya yake. Ni wakati mwema wa kila mmoja kujua kwani anaweza akaponywa namna gani. Tumeona mara nyingi Mungu amefunua hekima yake kwa watu ya kuponya, akawapatia watu tofauti tofauti, na hiyo wanatumia kuponya watu. Ila tunajua mwanadamu aliumbwa na Mungu, na kuwa Mungu tu peke yake ndiye ana siri kuu za maisha ya mwanadamu. Wanadamu wanaweza wakapiga picha, wakafanya mambo mengi, wakatoa matibabu tofauti, lakini hufika level ambao mtu hawezi kuponywa na mwenzake. Manake level ile siri yake anayejua ni Mungu peke yake. Na kwa hivyo nataka niwaletee kuhusu uponyaji wa Mungu, manake najua Mungu anaponya watu wake tangia hapo, na ana mpango wa kuponya wengine na hata wote watakaomwamini. Maana historia ya Biblia inaonyesha hata makafiri ambao hawakuamini Mungu waliposikia Yesu anaponya na wakamwendea, hakika waliweza kupona na wakaona uaminifu wa Mungu, na historia zingine tunazozijua. Na kwa hivyo nataka tuanze hapo ya kwamba Mungu alipoleta mwanawe duniani, alimleta kuokoa. Na ukombozi aliouleta ulikuwa si ukombozi wa kusamehe dhambi peke yake. Alileta ukombozi ukiwa katika pamoja kama kitu kimoja, ama package yenye imejazwa vitu vingi pamoja, ya kwamba wale watakaomwamini wataitwa wana wa Mungu, watasamehewa dhambi zao, wataponywa magonjwa yao, watahifadhiwa na hali ngumu, na watakuwa wabarikiwa wa Bwana, na dunia yote itabarikiwa kupitia wao. Na kwa hivyo tunaona ukombozi ama uokovu Kristo aliouleta, aliuleta ukiwa mkamilifu kabisa, ya kwamba yeyote atakayemwamini akaweze kupokea na uponyaji pamoja. Tunaona kabla hata Yesu hajakuja, kuna watu waligundua siri, mfano wake Daudi. Daudi alifungua siri ya kwamba Mungu anapokusamehe dhambi zako hakuachii hapo. Baada ya msamaha wa dhambi anakupatia na uponyaji. Na nataka tusome neno la Bwana katika kitabu hicho cha Zaburi 103 mstari wa 2 na wa 3. Inasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote, aukomboaye uhai wako na kaburi, akutiaye taji ya fadhili na rehema. Nataka tuangalie ule mstari wa 3. Inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote. Haleluya. Wakati Mungu amekusamehe dhambi zako, amekuponya na magonjwa yako yote. Kama unamwamini Kristo kwamba alikusamehe dhambi zako, ukafanyika mwana na mrithi, Basi alikuponya na magonjwa yako yote. Haijalishi jina inaitwa ugonjwa gani. Naona saa hii akili zetu zimesukwa sana na ugonjwa wa corona. Tunaona kama ndio mwisho wa dunia. Dunia hii kulikuja magonjwa mengi. Hata wakati Wanaisraeli walikuwa Misri, kulikuwa na magonjwa ya kila aina yaliyokuwa yakiua watu. Musa alikuwa jangwani, watu waliugua magonjwa, ikawa lazima ainue nyoka wa shaba. Kwa hivyo ina maana kulikuwanga tu magonjwa, Mungu ndiye huponya watu wake. Na kwa hivyo furaha iliyo kuu ni kwamba kumbe hata Daudi alijua hii siri, kwamba kumbe Mungu vile amenisamehe dhambi, ameniponya magonjwa yangu. Kwa hivyo hakuishi na uoga. Na ndio maana alichukuanga wimbo akaimbia Mungu na akamtukuza Mungu kwa ajili ya kumponya hata baada ya kumsamehe. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wokovu tuliopata ndani ya Kristo, ndani yake kuna uponyaji. Hakuna ukombozi wala wokovu wala msamaha wa dhambi bila uponyaji. Na kwa hivyo kila mmoja wetu aliyeokoka lazima ajitenge kando na watu walio wagonjwa. Aseme, kwa sababu Mungu ninayemwamini kwa miaka hii yote amenisamehe dhambi, basi ninaamini kwamba ameniponya. Wokovu, tunaokolewa nafsi zetu na roho zetu kutoka kwa dhambi, tunaachana na dhambi, na wokovu wa miili yetu ni uponyaji. Kama mwili wako ni mgonjwa, unahitaji ujue ni wapi utapata uponyaji wa mwili wako. Na ukiamini tu Kristo, ninaamini hautakuwa mgonjwa tena, na maisha yako yatakuwa ya ajabu. Sioni kama Mungu anaweza akakaa pamoja na mtu mgonjwa akiwa yeye yuwaponya. Imagine ukae pamoja na Kristo aliyoponya magonjwa yote wanadamu wote aliyokutana nao, na wewe kila siku uko mgonjwa. Halesi tukose kujua Yesu yuko wapi. Neno la Bwana katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4 inasema, "Msiogope enyi watoto wadogo, manake huyu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye duniani." Sasa kama tuna Mungu mkuu, Kristo Bwana, yeye ambaye alifanya kazi yote na akatupatia msamaha, akatuponya magonjwa yote, tunatafuta uponyaji mwingine gani? Manake mara tunaweza tafuta uponyaji kwa watu wenzetu, lakini kuna level hawawezi. Sasa ikifika hapo tunaenda kwa nani? Lazima tuinue imani, tujue Baba kazi alifanya na tuiamini ni ya kweli. Amina. Katika Kumbukumbu la Torati, haya maneno yalizungumziwa. Hata kabla Kristo hajaenda msalabani, kuna neno lilizungumzwa katika Torati ama Kumbukumbu za sheria za Musa, ya kwamba watu wa Mungu wanahitaji wao pia wawe wamepona, bora wanaitanishwa na Mungu. Nataka tusome hilo neno, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 7, sorry, na mstari wa 15. Inasema, "Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao." Bwana aliongea na wana wa Israeli akawaambia, Bwana hatakutia kwa magonjwa yote ambao unayajua ya Misri, ila atayaweka kwa wote wakuchukiao. Hiyo ni kumaanisha Mungu atageuza. Kizungu inasema Mungu atageuza kila ugonjwa, you turn away ugonjwa wa kila aina utakaokuja kwako, na magonjwa yote uliona Wamisri nayo haitakuwa ni sehemu yako. Ina maana watu wa Mungu mahali wamekaa ni karibu na uwepo wa Mungu, ni eneo la Mungu. Na eneo kama vile neno lasema tumefanyika mahekalu, basi katika eneo ya Mungu nawaambieni hakuna magonjwa. Haleluya. Najua wengine wananiuliza, kwa nini basi watakatifu saa zingine wanaweza kuwa wagonjwa? Unaweza kuwa mgonjwa kama huamini hili neno. Manake ingawaje umekombolewa, haujajua haki yako. Haujajua kwenye huu ukombozi kuna nini. Lakini siku utakapojua na uinue imani yako, utaishi maisha ya huru. Wale watumishi wa Mungu waliofunuliwa neno hili, mara hata anapochoka mwili, anapelekwa kuchunguzwa magonjwa, hapatikani na ugonjwa wowote. Kwa nini? Maana aliamini. Nataka niwaambieni, mimi nimeona Mungu akiwa Mungu. Ninaweza pimwa nikaambiwa ndio hii, uko na malaria na ndio hii imepimwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ni uhakika una malaria. Na nimeshaikemea malaria na ikaondoka ndani ya mwili wangu. Na leo hii mimi sisukumanangi na malaria. Hata ninapokaa karibu na mosquito wengi, Ninapotoka hapo, hata niposikia kama mwili una shake, naenda napimwa, hakuna malaria. Kwa sababu niliamini Mungu ni Mungu, na Mungu anaweza ponya hata malaria. Wengine wenu mnauoga sana mkiogopa corona. Sijui kama corona kuna siku ilitokelezea ikatembea na miguu ikaonekana. Na hakuna siku itatokelezea. Ni ndogo sana mpaka ipelekwe kwa microscope. Kwa hivyo kama mnapigana ngumi na corona, bila shaka utakuwa unapigana na kitu kidogo sana kuliko wewe. Kama unaweza iona utaifanya tu cha kama chawa, uimalize. Lakini imagine iko na anointing. Iko na mafuta ya kukuangusha, ina uwezo, imeua watu wengi duniani. Ina maana nini? Iko na upako mwingine usioonekana, si ule wa ukubwa wa mwili. Na upako huu uliza ni nini? Ni upako wa giza wa kuua, upako wa giza wa kutesa, upako wa shetani wa kumaliza watu, upako wa shetani wa kuumiza watu wasimwamini Mungu. Kwa hivyo nataka kuambia mtu wa Mungu, usibakie kuwa mtu asiye na imani. Mimi nilipojua malaria parasite ni wandogo wanaonekana na microscope, ilibidi niwa command, niwaambie nyinyi mko wandogo sana, mimi ni mwana wa Mungu, hata kama mna upako wa shetani nimepewa mamlaka juu yake, kwa hivyo naamuru mkinywa damu yangu mfe nyinyi. Haleluya. Watu wa Mungu, this time lazima tuinue imani na tuache kukaa tukiogopa. Corona ni nini? Hata ikikushika iambie kwa jina la Yesu. Huwezi kukaa katika upako wa Kristo. Lazima uondoke. Hekalu hili ni la Mungu na wewe hauwezi kuwa mwenye hii hekalu pamoja na Kristo. Na imagine by that word, by believing that word, the power of healing comes to you. Hallelujah. Nataka niseme katikati ya nguvu ambazo tumepewa ama mahali sisi watakatifu tulipo, manake uwepo wa Mungu ndio umetuweka tulivyo. Huo uwepo wa Mungu tulinda na magonjwa mengi. Kuna siku tuliangalia na ndugu mwingine tukaona tumekuwa tukitumika hospitali na wenzetu wengine wamekuwa wagonjwa. Chikungunya, sijui nini, fever zisizojulikana. Na wakitibiwa wakipimwa hawaonekani kitu, lakini wengine wanakuja kujulikana baadaye walikuwa na nini. Imagine kila siku tuko wazima. Malaria haitupati na tuko huko pamoja nao. Chikungunya haitupati na tuko pamoja na wao. Sasa unauliza tofauti yao na sisi ni nini? Tofauti yao na sisi ni uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana katika miili yetu hutia nguvu ndani ya miili yetu. Na kwa sababu ahadi yake ni ndio na amina, ndio maana tuko tu vile tulivyo. Nataka tu uamini kitu kimoja. Kama umefanyika hekalu ya Kristo, huwezi kuwa hekalu ya Kristo na hekalu ya mashetani. Mashetani mahali hukaa, hukaa wakitesa watu. Mahali hukaa, hukaa wakiinflict watu na magonjwa. Kazi yao ni kutesa, kazi yao ni kuua. Lakini mahali Kristo yuko kuna uhuru. Hawezi kuchukua hekalu la Kristo na uingize hekalu ya mashetani, asihusiani. Haleluya. Kwa hivyo lazima wewe ukiwa mtu wa Mungu jitenge, jitenge, jitenge na wao. Kuwa hekalu la Mungu, usiguse hizo maovu zao, maanake ndio watakuambukiza mambo yao. Kataa. Simama kwa Bwana kila wakati, kaa katika uwepo wa Bwana. Tafuta Mungu, uwepo wake ukae karibu na wewe. Na nakwambia utatembea mtu wa ajabu ambao Mungu yuko pamoja naye. Nataka tu ujue Yesu hawezi kukaa pamoja na magonjwa. Aliyaponya mpaka ya makafiri waliomlilia. Na kwa hivyo yeye ndani yetu ameweka uweza usio wa kawaida. Nataka tusome Isaia 53 mlango wa 5. Najua hizi maandiko mnazijua, ila nataka nitie nguvu moyo wako kwamba tuna kitu zaidi ya uponyaji, zaidi ya kila wanadamu wamekuwa akitafuta ndani yetu. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichubuliwa kwa maovu yetu, dhambi zetu alizichukua. Na kwa ajili ya mapigo aliyopigwa akitafuta ukombozi, alinunua pia na uponyaji. Ni kumaanisha Kristo kwa mapigo yake alitoa gharama ya kulipia uzima wetu. Alitulipia ile inaitangwa full paid. Amelipa kabisa kusema watu wangu wale nitakaowakomboa kwao hakutakuwa magonjwa, manake mimi nimelipa gharama. Na nafikiri imeandikwa hapa kuwa ushahidi, sio sisi tuliandika.
Kupitia Roho wake aliandika mambo haya, na inamaanisha mambo haya aliandika ili sisi tukayaone, na kama vile aliyoyafunulia mtumishi wake Isaya, tukayashike na ikawe sehemu yetu. Usikae ukiwa mgonjwa wakati Kristo amelipa kamili gharama ya uzima wako. Jua haki yako, jua kwa hakika, na iendee na isimamie. Ndiyo, unaweza kutishwa na ugonjwa, lakini utakapochukua imani hautakuwa mgonjwa tena. Warumi 8 mstari wa 11. Nataka nisome neno hapo ambalo Paulo alilifunuliwa. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya! Ikiwa Roho wa Kristo aliyemfufua Kristo, Roho wa Mungu aliyemtoa Kristo kwa wafu, akampatia uzima, akaonekana na akaguswa na wengi, anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katikati ya kufa, hata si iliyo migonjwa, imesema katika, yani iliyo na mauti, ataondoa mauti. Manake yeye ni Roho wa uzima. Ataondoa mauti, manake yeye ni Roho wa ufufuo. Ataondoa bad health, manake yeye ni Roho wa uzima. Imagine ndani yako kukuwa kumejaa Roho wa uzima, Roho wa Mungu ambao hudumisha vitu vyote tunavyoona. Unahitaji kweli ushindane na corona? Kweli unahitaji ushindane na malaria? Unahitaji uwe mtu wa ajabu sana. Haleluya. Siku utakapojua kile umekunywa kiko ndani yako ni kikuu, utakuwa mtu wa ajabu. Maanake utakuwa tu ukitauka unasema iwe, na inakuwa tu, unakuwa tu kama Mungu. Maandiko inatuambia Mungu huita vitu visivyo kama viko tu. Anasema kuwe hapa kitu na kinakuwa kama kilikuwa. Anasema huyu afufuke atoke kwa wafu kama Lazaro, anainuka, anakuwa mtu mzima, anainuka anakula na wenzake. Haleluya. So ulimwengu ni ulimwengu wa ajabu. Milango hii tulioifunguliwa kupitia Kristo na akaruhusu Roho wake arudi kukaa kwetu, hakukaa kwetu bure. Naomba tuwe kama vile wachawi. Wachawi wanapojua anointing ya giza iko ndani yao, wanaweza sema huyo mtu afe, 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 afe mpaka afe. Na je, nguvu za Mungu na nguvu za giza ni gani kubwa? Kwa sababu hata hao wenye nguvu za giza, shetani, waliumbwa na huyo Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokupatia roho yake, amekupa upanga, amekupatia kila kitu kumuhusu, unahitaji tu kusema. Na ndio maana akasema, juu ya mwamba huu mimi nitaijenga hekalu na milango ya kuzimu haitaishinda. Huyo nguvu za Mungu ziko ndani yako, ndio nguvu za uponyaji. Nilipojua hivi, nilianza kusema, Roho wa Mungu aliye ndani yangu hawezi kushindana na magonjwa. Hivyo ninaamuru kila ugonjwa, ninaamuru kila infirmity kutoka ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo nina sehemu huwa naenda naketi. Nikisikia mwili wangu umeanza kuwa mdhaifu, nasema, "Hey, it is not allowed." Haleluya. Imagine ukikamata tu nguvu za Kristo ziko ndani yako, hata mauti utakuweza kushindana nayo. Ndio maana alisema kote tunaenda, twende tufufue hata wafu, tuponye wagonjwa. Hakuna mahali Yesu alienda akaacha watu wagonjwa. Sasa watu wa Mungu, mkikaa kwa kakuni itakuwaje? Wakati huu ndio wakati wa kuonyesha dunia kwamba wanaweza kupona kwa Kristo. Watu wana kansa, wamejaribu sipone, hasikupona. Nenda useme, kwa mafuta haya Bwana aliyeka ndani yangu, ninaamuru kila ugonjwa na kila infirmity itoke ndani ya huyu mtu. Ndio Mungu atukuzwe Bwana. Watu waanze kumujia Zayoni, watu waanze kuja kanisani mwa Bwana wakitafuta uzima na wakiondoka wakiwa wazima. Juzi niliwapatia historia yangu, nilipoenda leave nilikutana na mama Kwale akiwa na arthritis imemsumbua hata hawezi kuja kanisani. Amebebwa na mtoto wake, amemleta hospitalini, anamgoja aje amchukue tena, maanake hawezi tembea. Na nikasikia moyo wangu umejazwa compassion. Nikamwendea, nikamuuliza, "Mama, una nini?" Akaniambia, "Nimegonjeka miguu, arthritis, nimechomwa, nimeenda kwa madaktari, nimekula dawa, hii miguu haitaki kupona. Kwa hivyo nimeumia." Nikasema, Yesu, moyoni mwangu, hii kazi ndio ulinipatia nifanye, na kama vile umenijaza compassion, naomba nikiwekelea huyu mwanamke mikono apone. Nikamwambia, "Na wewe mama ukipona," alikuwa ni PCEA, "uende huko ukaseme ni Yesu alikuponya, waambie wengine Yesu anaponya." Believe you me, after 2 weeks yule mwanamke alinitafuta akanipigia simu. Akaniambia, "Nataka kuleta jamii yangu yote kutoka Murang'a ikuje Ukunda, kwa sababu mimi nimepona.
Ninarukaruka kila mahali, miguu ni kama sijawahi kuwa mgonjwa. Haleluya! Hakuna kitu kikubwa nilifanya. Nilijua Kristo aliye mponyaji uko ndani yangu na Roho wake, na nikabandika mikono, nikasema uzima. Na uzima ukapatikana. Leo huyu mama anasema, jamani wapendwa, kama vile Makedonia, njooni, njooni huku Biri, kunaitwa Biri, mtusaidie, maanake huku hakuna makanisa yenye nguvu za Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu, I want to say you are so powerful. Wherever you are, ambia watu wa Mungu wapone. Zungumza uponyaji kwa watu wa Mungu. Hata kama unaona kama sivyo, kitu ni kikubwa, sio wewe unakabiliana nacho. Roho wa Mungu yuko ndani yako na ana uwezo wa kuponya watu wake. Haleluya. Huenda Mungu ameleta korona wakati kama huu haina tiba. Uwaendee hata hao matajiri walioamini utajiri wao wakaona Mungu si kitu, wakapone kwa Mungu, ndio wamgeukie Mungu. Amina. Ukisikia mtu ambao ni mgonjwa, wewe niambie. Mimi nimejiami, gadgets niko nazo za kuvaa, niende nimtamkie uponyaji. Nataka kuona Kristo ameponya watu kadhaa. Na kwa hivyo wewe mahali ulipo, manake si tofauti na mimi, uko na Roho ya Bwana, mahali ambapo unasikia duniani, nenda utangazie mtu uponyaji. Nasema neno la Bwana ndani yake, ndiyo uone yale Bwana anaweza kufanya. Nataka kusema ndani yenu watakatifu Mungu ameweka thamani kubwa. Roho wake ndiyo Roho aliyetumia kuumba dunia. Kristo Yesu ndiye alitumika msamaha wa dhambi, na ameweka hivyo vitu vyote ndani yenu. Naomba tuvitumie kuleta utukufu wa Bwana. Amina. Neno hili linapokaa ndani yako litakuwa uzima kwako, kwa jamii yako, kwa community ambayo unaishi na kwa mataifa, na litaleta uzima kwako. Amina. Kwa hivyo nakuomba inuka, simama nafasi yako, na ndipo uone utajiri ambao Bwana ameweka ndani yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu peke yako, na wewe ndiwe Bwana uliyeumba ardhi na mbingu na vyote vilivyomo. Ndio wewe ulimleta Kristo kwa ajili ya msamaha wa dhambi, na sisi tukaitwa wana wako na wabarikiwa wako. Baba, ndani yetu umeweka uponyaji wa kiungu ambao tunaweza kuwaponya wengine. Naomba Baba utie mtazamaji wangu nguvu, maana anamwamini Kristo, akawe tumaini la wengine, akawe uzima wa wengine, akawe uponyaji wa wengine. Neno atakalolinena akisema, nilisikia mtumishi wa Mungu akisema Kristo alinunua uponyaji kwetu, atakapolitamka kwa wengine wapate uponyaji. Na wewe Bwana ukapokee sifa, dunia yote ikakugeukie kuwa wewe ni Mungu, nawe ulilipia uponyaji kwa ajili ya wanadamu. Sifa hizi zote zikurudie. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki. Karibuni tena na tena. Naamini neno hili kuna mtu atalitendea kazi na ataleta ushuhuda sehemu yoyote alivyo duniani. Amina.